Naam. E bwana, baada ya sakata la Niffer kuwa zito mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu kumtaja na kusema kwamba akamatwe, achukuliwe hatua za kisheria, aeleze mamlaka ya kuchangisha jamii fedha kwa ajili ya maafa yaliyotokea kule KARIAKOO ni nani aliyempa. Kwa hiyo ni issue ambayo kidogo kiukweli sasa hivi imekuwa ni nzito na ni moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mitandaoni. Watu mbalimbali wamekuja kutoa reaction zao kuhusiana na scenario jinsi ilivyo, kuhusiana na hii situation jinsi ilivyo baada ya Niffer kuchukuliwa hatua hizo za kisheria, na kikubwa zaidi ni kwamba mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu amelitambua hilo, ameona kwamba anachokifanya Niffer sio jambo zuri. Yani ameona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine ni kwamba Niffer ameonekana wazi kwamba alikuwa anataka kutumia maafa ambayo yametokea kule KARIAKOO kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe, na ndio maana alikuwa anachangisha fedha na kuweka akaunti yake, wakati utaratibu unavyosemekana ni kwamba mtu akitaka kufanya kitu kama hiko, kuna akaunti ya serikali ambayo ni benki ambayo ipo BOT. Kwa hiyo kuna akaunti namba ya kuchangia na sio kwenye namba ya mtu binafsi. Kwa hiyo hicho alichokifanya Niffer ni kosa kisheria, na Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema kwamba inatakiwa akamatwe, na wakati anazungumza hivyo tayari Niffer alikuwa tayari ameshakamatwa mapema kabisa. Sasa watu mbalimbali bwana wamekuja kulizungumzia swala hilo. Wengi wameona kwamba kuna mambo hapa ya kujifunza kwenye vitu vya kijamii, mambo maafa makubwa kama hivi inatakiwa watu wasiwe na kimbelembele. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaponza watu kupelekea kupatwa na majanga kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi hapa Niffer ni kwamba inavyoonekana inaweza ikawa ni kesi nzito sana inamuandama, na watu wengi sana wamezungumza ya kwao. Lakini moja kati ya video ambazo zimetrend huko mtandaoni ni video ya Gigy akiwa anaongelea swala hilo. Gigy alianza kuzungumza hivi.
Sio muda wa kumpiga madongo, hilo ni onyo na ameshalipitia. It's time for us to make her feel, kwa sababu alikuwa anajaribu kusaidia, anajaribu nini, lakini listen this. I don't think Niffer did something very bad. I don't like her, honestly. I don't like her at all. I don't. But I feel sorry for her. Mimi sijai kumkubali hivyo, lakini hili linaniumiza kwa sababu kielele ni kibaya jamani. Na let's speak of mimi, mnajua kwa nini niko kimya? Kuna muda mnielewe, okay? When I stay quiet on this kind of situation, you need to understand me. Yaani inabidi munielewe because I don't really have to be kule kwenye mambo yenu alafu yanikute kama haya, kwa sababu mimi mwenyewe baby, mimi mwenyewe ni muhanga. Maisha yangu kila siku yanahanga. So I'm like, ili janga lilotukuta kama watu wote, mtu kama huna cha kusema, mdomo wako mrefu.
Yeah, so Gigy ameweka wazi kwamba kilichomkuta Niffer ni kwa sababu ya kiherehere. Kwa hiyo sometime mambo kama haya viherehere havifai. Hakuishia hapo, Gigy akaendelea kwa kusema hivi.
Gigy, unaongea sana. Gigy, ufanya biashara tunahangaika, tunapambana. Haya. Mfanya biashara, unafanya biashara ya kuchangisha Tanzania. Mfanya biashara wewe tena, wewe ndio una huruma. Wewe mchezo mi watumia. Wewe maji ya milioni 40 wewe umeona wapi? Kanywa nani maji ya milioni 40? Mniletee mimi nikaongea na Dawasco leo. Maana serikali ndio inahusika na maji. Wewe kwani ukachukua maji ukafanya yako? Niacheni jamani, nawakilisha nchi. We mabwana wa daa wote nakwambia mwiba choma bora hata nidili na hizi nchi jirani. Nikisikia tu mtu mcheza mpira anambia mimi ndo goli baba, weka tupa bolu hilo, tupa bolu. Mambo kwa ushi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya tu. Hata kwenye misiba ya Tanzania kuna watani wetu. Mimi naenda kama mtani, sitaki, yani naogopa. Nimefurahi sana kwanza, nimefurahi sana.
Yeah, so huyo ni Gigy. Hakuishia hapo, Gigy akaendelea kuzungumza mambo mengine mengi sana.
Sasa jamani, speak of a serious thing, nimekuja hapa nikiwa serious. Niffer amekosea, nataka amekosea, sio muda wa kumlaumu, ni amejifunza. Tutumie muda huu kumwombea msamaha, kwa sababu mtu alomuita baby sio mjomba wangu, sio shangazi yake nani, sio babako mdogo baby. Wazi, mimi mwenyewe jamani, aka babangu kama hata wakikupampu mimi, yani mimi ni kwanza ni shabiki yako, pili nina upendo, nne ninafuata sheria za nchi tangu nimezijua. Babangu popote ulipo, saluti, saluti baba, saluti baba, utabaki juu alfajiri, mchana, usiku, na umefanya kazi. Mimi nimeshakuona pale, yani kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, unapambana na nchi yako, unahakikisha wananchi wanatoka wote salama. Umejitahidi sana, kwa sababu ingekuwa sasa hivi Syria au Yemen huko, sasa hivi lile gorofa watu wameshafariki wengi, lakini tuseme waliopoteza hawajapoteza, wamepoteza, lakini yani Tanzania imeonyesha inaweza kwa mara ya kwanza, watu wameinua vifusi. Baba wewe noma, baba nakupenda babangu, Mimi kulangu inayo, kama utagombea chochote kulangu unayo, niko pale, nitakuwa napiga kula babangu, nitakupambania kama unavyopambania nchi, unavyopambania Tanzania wenzangu, sina jingine.
Yeah, so Gigy hapo alikuwa anaonyesha jinsi ambavyo ame appreciate kitu ambacho Mheshimiwa Waziri amekifanya na pia jinsi alivyo pambana pale kuhakikisha kwamba watu wanatoka katika kifusi. Kiukweli of course amejitahidi sana, amejitoa haswa, sio yeye tu, hata wanajeshi, askari, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa tukimuona pale kwa muda mwingi sana, yani amekuwa anakaa pale mpaka usiku wa manane. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba hili jambo bwana lijawa dogo, watu wamelifuatilia, serikali imekuwa karibu na wananchi kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Gigy akazungumza kuhusiana na kwamba kesi ya Niffer popote pale itakavyoendelea, vyovyote vile itakavyokwenda, anatamani ingekuwa inajuzwa kwa wananchi moja kwa moja waweze kufahamu kwamba Niffer anachukuliwa hatua gani na nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi yake, kama the way ilivyotokeaga ya wale jamaa wakina kuna wale wakina Nyundo, nadhani unawakumbuka wale washikaji wakina Nyundo, kesi yao ilikuwa iko public, basi Gigy anataka na hii kesi ya Niffer nayo pia iwe public.
Might be so everything. Haya mambo kwa ushahidi, tukutane pale na hii kesi yake nao mtusomee kama ilivyokuwa wale vijana wa Yombo, kwa sababu kiele might be so everything. Haya mambo kwa ushahidi, tukutane pale na hii kesi yake nao mtusomee kama ilivyokuwa wale vijana wa Yombo, kwa sababu kielele kilifanyika mbele ya macho ya watu, tungependa kuona. Hamna, mimi naangalia kule, yaani endelee tuone tu, sababu najua watu wanasemaga unaponza bitch, can you just kilimkuta nini? Mimi jamani, sijui ikoje. Bibi kusema mimi ndio sina tu kifua, lakini mtoto kwa nini asingelala? Mtoto angechukua ule mtandio wake akajifunika akayaona tu, mtoto angeposti tu, poleni Tanzania, poleni KARIAKOO, kama walivyofanya wengine tulivyofanya. Hayo mambo ya nchi jamani, tangu tunakuwa KARIAKOO tunaiona ndo tunakotoa might be so.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Gigy bwana anatamani kwamba hii kesi ya mjadala ambao unamhusu Niffer basi ungekuwa unaonyeshwa, yani kama kesi ikiwa kwa mujibu au kadri ambavyo kesi itakuwa inaendelea, basi anatamani Gigy kwamba mambo yangekuwa hadharani, mambo yangekuwa bayana, kila mtu angekuwa anafahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi hiyo ya Niffer. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.